Hello, Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Heri ya mwaka mpya wa 2025. Mungu akubariki, na sote pamoja, mimi na wewe, tuna kila sababu za kumshukuru Mungu wetu na kumuinua, kwa maana yeye ndiye ametuwezesha. Yeye ndiye amefanya tukauona mwaka huu, sio kwa akili zetu wala kwa nguvu zetu, wala si kwamba tunastahili kuliko wale wote waliokufa ama waliolala mauti. Mimi na wewe tumefanya jambo gani kubwa hata tukastahili, hata tukaweza kuvuka na kuona mwaka huu tena? Ni kwa neema tu, ni kwa rehema zake na upendo wake Mungu. Hata sasa mimi na wewe tu wazima tena, naam, tunakutanika tena mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na kwa kipekee ninaomba ukawe ni mwaka wa baraka kwako, ukawe ni mwaka wa neema, ukawe ni mwaka wa matendo makubwa ya Mungu, na ukawe ni mwaka wa kufunguliwa kwako yale yote ambayo yalishindikana katika mwaka uliopita 2024. Basi kwa rehema za Mungu na neema zake katika mwaka huu 2025, ninaomba sana katika jina la Yesu yakafanikiwe, ukainuliwe, ukabarikiwe, neema na rehema za Mungu zikawe juu yako. Mtu wa Mungu, katika mwanzo wa mwaka huu nina maneno machache tu ambayo naweza kushare pamoja na wewe. Kuna maneno matatu ambayo nataka nikupe, ambayo ni aina za maisha ya watu. Mtu wa kwanza anaweza kutumia neno ya kwamba ninaishi kwa imani, ninaishi kwa imani, kwamba anategemea imani yake ili aweze kuishi. Lakini kuna mtu wa pili anasema ninaishi kwa neno la Mungu, ama ninaishi kwa neno. Anategemea neno la Mungu ili aweze kuishi, aweze kuvuka na kushinda mambo mbalimbali. Huyo ni mtu wa pili, lakini yuko mtu wa tatu ambaye nataka nimzungumzie siku hii ya leo katika mwanzo wa mwaka huu. Wengi tumeishia hizo sehemu mbili, kwamba naishi kwa imani, naishi kwa neno la Mungu. Lakini jambo la tatu, kuna huyu mtu wa tatu ambaye anaishi kwa neema za Mungu. Yeye haishi kwa imani, haishi kwa neno, ila anategemea neema ya Mungu iweze kumfanikisha, kumvusha, kumuinua na kumfanyia jambo lolote ambalo analihitaji. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapaswa kujua wewe katika watu hao watatu, wewe ni yupi? Unaishi kwa imani? Je, unaishi kwa neno ama unaishi kwa neema tu? Wengi wanasema wanaishi kwa imani, lakini kiuhalisia imani zao haziwezi kuwavusha au haziwezi kuwafanikisha, kwa sababu imani muda mwingine huwa inakuja, inaweza ikapotea. Imani inaweza kuongezeka ama kupungua kwa sababu ya hali fulani fulani za maisha mtu anazopitia. Kuna vipindi vya maisha mtu anaweza akapitia imani yake ikaongezeka ama imani yake ikafa, ikapotea. Lakini kuna mtu mwingine ambaye anaishi kwa neno la Mungu. Kuna wakati ile neno litampa nguvu, litamfariji, lakini kuna wakati bado neno hilo hilo ambalo mwanzo aliliamini, anafika point, anafika mahali anatilia shaka ya kwamba je, itawezekana neno hili? Itawezekanaje? Itawezekanaje? Mariamu anamuuliza malaika Gabrieli, itawezekanaje maneno hayo ambayo unaniambia? Itawezekanaje? Kwa maana mimi ni bikira, simjui mume. Mariamu anauliza inawezekanaje? Kwa maana hiyo unaweza ukapewa neno la Mungu, lakini bado ukafika pointi ukatilia mashaka ya kwamba itawezekanaje, kwa sababu ni kitu kigeni, ambacho hujawahi pitia, lakini neno lipo kwa ajili yako kwa sababu ya kukuvusha ama kufanikisha ama kukupeleka mahali fulani. Lakini kwa sababu ya ukubwa wa hilo neno unaweza ukatilia shaka, na palipo na mashaka lazima hofu itaua hata ile imani ama matendo. Lakini kuna huyu mtu wa tatu ambaye yeye hategemei hivi vitu viwili vya mwanzo, kwamba imani ama neno. Yeye anaishige tu kwa neema, anaishi kwa neema. Vitu ambavyo anavipata ni kwa neema tu ya Mungu. Kwa maana hiyo kwamba kuna vitu anavipata sio kwamba anaomba sana ama anafunga ama anasoma sana Biblia, ila anavipata kwa neema tu ya Mungu. Neema tu imemwangukia, amepata kitu fulani. Sio kwamba anastahili, lakini ile neema ya Mungu imempa kustahili. Imempa kustahili. Kwa kagua maisha yako, angalia wewe ni yupi katika hawa watatu. Unaishi katika hali ipi? Unaishi kwa imani, unaishi kwa neno, ama unaishi kwa neema? Na wakati mwingine unahitaji kuwa na vitu vyote vitatu ndani yako. Kuna wakati imani yako itakusaidia, kuna wakati neno la Mungu litakuwa na umuhimu kwenye maisha yako, kuna wakati neema ya Mungu itakuwa na umuhimu mkubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo kila kitu kina nafasi yake. Usijikite kwenye kitu kimoja kwamba mimi naishi kwa imani, twende tu kwa imani. Hapana, kuna wakati imani inabidi uweke pembeni, uinue neno la Mungu la kukuvusha. Kuna wakati imani na neno la Mungu linaweza likashindwa kukupa mwongozo sahihi kwa sababu ya wewe namna ambavyo umepokea lile neno. Ili uweze kwenda, unahitaji pia neema ya Mungu ya kukuwezesha. Kwa maana hiyo unaweza mfano Mungu akakupa huduma, akakupa biashara. Hiyo ni moja, kwamba umeamini ya kwamba Mungu amenipa. Lakini mbili, unaenda kutafuta neno la kusimamia kwenye biashara yako, neno la kufanikisha katika biashara. Na wengi wanaishia hapo, wakishakuwa na imani kwamba Mungu yupo pamoja na mimi katika biashara hii, Mungu amenipa mstari huu nisimamie kwenye biashara hii, kwamba nitakuwa kichwa, sitakuwa mkia. Anaishia hapo pasipo kujua kwamba alihitaji pia kipengele cha tatu, neema ya Mungu. Neema ya Mungu ikiwa pamoja naye, kuna vitu atapokea, sio kwamba ana imani au sio kwamba ana neno au sio kwamba anaomba sana, ila atapokea kwa sababu ya ile neema ya Mungu ambayo inampa kustahili mahali ambapo hakustahili. Kuna wengine watapata hasara, lakini yeye neema itamsaidia, itamlinda, itamfunika. Jambo ambalo ofisi nzima ilitakiwa ingie hasara, lakini yeye peke yake neema inamfunika. Tunamwona Lutu kule Sodoma, wengi wanakufa, yeye pekee na familia yake wanaokolewa. Kwa nini? Kwa sababu kuna neema ya Mungu ambayo ilimfunika, ilimkumbuka. Hakuwa na imani, hakuwa na neno la Mungu kwamba atatoka, ila kwa wakati ule Lutu alikuwa na neema ya Mungu juu yake. Kwa kuna vitu hivi mtu wa Mungu unahitaji kwenda navyo au kuishi navyo vizuri sana. Usiishi tu kwa imani, usiishi tu kwa neno, usiishi tu kwa neema, bali kila kitu kikae mahali pake sahihi. Pa kutumia imani, tumia imani. Pa kutumia neno, tumia neno. Pa kutumia neema, muombe Mungu akupe neema ya kukuwezesha, ya kukuvusha. Katika mwaka huu 2025, mtu wa Mungu, tembea na hivi vitu vitatu vizuri sana na utaona mafanikio. Usichanganye mahali pa neno la Mungu ukaingiza imani. Mahali ambapo itakiwa weka imani, umeweka neema.
Kila kitu kipangilie mahali pake sahihi. Kwa kusema hayo, nakutakia kila la heri katika mapambano, na kutakia ushindi katika vita zote ambazo zitainuka katika mwaka huu. Mungu akulinde, Mungu akufunike, Mungu akuzingire kwa moto wake na nguvu zake. Mungu akulinde kwa majeshi yake ya malaika. Mungu atembee pamoja na wewe sasa na siku zote, kila uendako, kila uingiako, kila ulalapo, kila uamkapo, kila unapokaa, unapotembea, unapokimbia, popote unapokwenda, uso wa Mungu kutazame, rehema zake zikufunike na neema yake iwe pamoja nawe siku zote. Mahali ambapo haustahili, Mungu akakupe kustahili katika jina la Yesu Kristo. Uwe na wakati mwema na usiache kulike, kusubscribe channel hii kwa kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, ili usipitwe na video au masomo ambayo yatakuwa yakiwekwa live katika channel yangu hii ya YouTube. Na Mungu akubariki sana. Share video zetu na watu wawili watatu, share na marafiki, wajulishe, wakaribishe, ili tunapoanza mwaka huu na siku chache mbele, tutakuwa na mfululizo wa masomo kila siku za Jumatano na Jumapili. Tutakuwa na mfululizo wa masomo kila wiki, kila siku za Jumatano na kila siku za Jumapili. Kutakuwa na neno, kutakuwa na somo ama chochote ambacho Mungu atatujalia kuweza kukiweka katika chaneli hii. Usiache kufuatilia na Mungu akubariki kwa masomo na mafundisho ambayo yatawekwa mahali hapa. Ninaomba sana Mungu yawe ya baraka kwako, yawe yenye kukuvusha, yenye kukutia nguvu, kukufungua, kukufariji na kukubariki zaidi na zaidi, katika jina la Yesu Kristo. Amen.